Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kufuzu kombe la dunia ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika bara la Afrika ni mtanange ambao umeikutanisha timu ya taifa ya Somalia dhidi ya timu ya taifa ya Guinea, ambapo tunakwenda kutazama mchezo huu kwa sababu golikipa namba 1 wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club Musa Kamara Pinpin aliweza kusimama katika milingoti mitatu wakati timu yake ya taifa ya Guinea ikiibuka na ushindi wa mabao 3-0 ugenini dhidi ya taifa la Somalia, ambapo mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa mzunguko wa 7 kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki kombe la dunia kwa mwaka 2026 pale katika nchi ya Canada, Mexico na nchi ya Marekani, ambapo tunashuhudia Musa Kamara Pinpin ameweza kuiwezesha ama kuisaidia timu yake ya taifa ya Guinea kuweza kuondoka na clean sheet huku wakipata pointi 3 muhimu dhidi ya taifa la Somalia. Fahamu mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan katika kipindi cha kwanza ambapo tunashuhudia timu ya taifa ya Guinea ndio ambao walikuwa wa kwanza kupata bao, ambapo tunashuhudia kupitia kwa Blaise Toure katika dakika 22 aliweza kumtengenezea mchezaji Serhou Guirassy, mchezaji anacheza katika klabu ya soka ya Borussia Dortmund, na kuweza kuiandikia timu ya taifa bao la kuongoza. Lakini tunashuhudia mpaka half time timu ya taifa ya Guinea walikuwa kifua mbele kwa mabao 1-0, lakini katika kipindi cha pili tunashuhudia kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Faisal Omari, mchezaji wa timu ya taifa ya Somalia, aliweza kujifunga, na mara baada ya kujifunga tunashuhudia timu ya taifa ya Guinea wakaweza kunufaika, ambapo katika dakika ya 64 walikuwa kifua mbele kwa mabao 2-0. Lakini kabla ya mpira kumalizika tunashuhudia katika dakika ya 90 zikiwa zimeongezwa dakika 7, basi tunashuhudia kupitia kwa mchezaji Ousmane Kamara aliweza kuiandikia timu ya taifa ya Guinea bao la tatu, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi chama ama timu ya taifa ya golikipa Musa Kamara Pinpin wakaweza kufanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 3-0 ugenini dhidi ya taifa la Somalia. Na kwa upande mwingine unakuwa ni mchezo wa 7 wakiwa wanakamata nafasi ya tatu katika msimamo wa kundi G, ambapo Guinea wameshinda michezo mitatu wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo mitatu. Guinea wamefunga mabao 7 na kuruhusu mabao 5 wakiwa na alama 10 katika nafasi ya tatu, lakini anaongoza kundi ni Algeria ambaye yeye kwa upande mwingine ana alama 18. Katika nafasi ya pili wako Mozambiki ama Msumbiji wenye alama 12, lakini Somalia mara baada ya kupoteza tunaona kwa sasa wanaburuza mkia, yani katika nafasi ya 7 wakiwa na alama 1. Katika nafasi ya 5 wapo katika nafasi ya 6, katika nafasi ya 5 wapo Uganda wenye alama 9, nafasi ya 4 wako Botswana wenye alama 9, huku nafasi ya 3 ndo Guinea ambao wana alama 10. Kwa hiyo tunaona bado wanao nafasi ya kuweza kuqualify kwenda hatua inayofuatia kwa ajili ya kwenda kusaka tiketi ya kwenda kushiriki michuano mikubwa ya kombe la dunia. Lakini ndio hivyo, golikipa Musa Kamara Pinpin ameweza kucheza mchezo wake wa kwanza na timu ya taifa ya Guinea na ameweza kuondoka na clean sheet. Unakuwa ni mwanzo mzuri kwa golikipa huyu kuendelea kupeperusha vizuri bendera ya Simba Sports Club, kwa sababu ndiye golikipa namba 1 katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bwana, kama mshabiki wa Simba umeweza kupendezwa na ushindi na clean sheet ambayo ameweza kutoka nao golikipa Musa Kamara Pinpin, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe ni mshabiki unaishabikia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani, kwa sababu Simba ni branch kubwa ambayo kwa upande mwingine ina mashabiki ndani ya Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania.